Tumsifu Yesu Kristo. Basi tumekusanyika kanisani leo hii mchana kuadhimisha kesha ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Baraka kubwa sana. Kwa hiyo tunapoangalia hivyo vyote kwa ukarimu, tunamshukuru Mungu. Na unaona nani wanakwaya, ninyi mmejinyenyekeza leo hii. Ase vipi wengine wanaona kitu kipya kwao?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Wanapendeza au
wanapendeza?
Na wapi sare mpya imetoka?
Marekani.
Marekani pia. Lakini nadhani ninyi pia umechangia, sivyo? Kwa hiyo unaona jinsi sisi tunaoungana na wenzetu kule Marekani. Angalia maajabu tunayoweza kufanya. Kwa hiyo tufurahie hayo yote katika ibada yetu ya kesha ya Bwana wetu Yesu Kristo, na tuanze kwa kutambua kwamba sisi wenyewe ni wenye dhambi, lakini bado Mungu ametupenda hadi kututumia mwanaye wa pekee atoe hayo uhai wake, ajinyenyekeze, azaliwe kama mwanadamu kama sisi, ili apate kutuokoa.
Utuhurumie. Bwana, utuhurumie. Bwana, utuhurumie. Bwana, utuhurumie.
Usiku huu mtakatifu, kung'ara kwa nuru ya mwanga wa kweli. Tunakuomba sisi tuliofahamu mafumbo ya mwanga huu hapa duniani, utuwezeshe pia kuzipata furaha zake mbinguni, ambayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Nabii anamsihi Mungu awashushie haki, mwangaza na wokovu juu ya Waisraeli ili wapate fanaka tena. Ni somo katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 62 aya ya kwanza hadi aya ya 5.
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula. Kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Maana kama vile kijana amuoavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyokuoa wewe. Na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe.
Ndilo neno la Bwana wa ndugu. La pili, tukitaka kuishi kitakatifu, neema ya Mungu yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Ni somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Tito sura ya 2 aya ya 11 hadi aya ya 14. Yesu Kristo ni mkombozi na mfalme wa ulimwengu aliyetabiriwa na manabii. Bila neema ya Mungu, binadamu hawezi kufahamu mambo hayo, hasa tukisikia kwamba Yesu alizaliwa mahali duni na habari zake ziliwafikia kwanza watu walio duni, Yaani wale wachungaji kabla ya wakuu wengine wa dunia hii. Imani itatufanya tusadiki siri za Mungu. Ni Injili ya Luka sura ya 2 aya ya kwanza hadi aya ya 14. Tusimame sote kwa mashangilio.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Siku ile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenye Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa, naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia. Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafula, utukufu wa Bwana ukawang'alia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, Mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Leo hii tunakusanyika pamoja kanisani kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mkombozi wetu, ambako kumetokea usiku mmoja zaidi ya miaka 2000 iliyopita katika kijiji kidogo Bethlehemu, katika nchi iliyoko maelfu ya kilomita kutoka hapa kwetu. Katika misa hii ya kesha tunakusanyika pamoja na Maria, mama Bikira Maria na Yosefu kufurahia pamoja nao juu ya kuzaliwa kwake mtoto wao Bwana wetu Yesu Kristo. Usiku ule malaika na jeshi la mbinguni na wachungaji tunaungana nao katika kuimba atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliopendezwa nao. Vile vile nasi tunatoa sifa zetu kwa Yesu mwenyewe, mwana wa pekee wa Mungu Baba Mwenyezi, aliyekubali kuzaliwa katika hori la kulisha ng'ombe kwa ajili ya wokovu wetu sisi wanadamu sote. Na kama tulivyokuwa tunazungumzia sana katika wiki hii iliyopita ya kipindi cha Majilio, tulikuwa tunaandaa kuadhimisha sikukuu ya leo hii na kesho kwa furaha kubwa sana. Lakini tusisahau kwamba kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo kumetimiza ahadi Mungu Baba aliyofanya kwa watu wake tangu zamani, kuwatumia Waisraeli Mesia, kuwatumia watu wake wa Israeli Kristo. Kwa mfano, katika somo la kwanza la leo la usiku kutoka kitabu cha Nabii Isaya iliyoandikwa makarne kabla ya kuzaliwa kwake Yesu, wakati Waisraeli walikuwa wametishwa na vita na kupelekwa uhamishoni na adui zao. Isaya amejaa roho ya Mungu, ametabiri kwa watu wake Waisraeli akisema, watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wewe Mungu umezidisha furaha ya taifa lako, kwa maana umevunja fimbo yake yeye mkandamizaji wao. Bwana, libarikini jina lake, tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Mbingu na zifurahi, nchi na ishangilie, kwa maana Bwana anakuja kuhukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa uaminifu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Kwa kanisa moja takatifu Katoliki na mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo.
Ehe, Kristo Yesu, uliacha fahari ya mbinguni na kushuka kwetu duniani, utushirikishe heri na furaha ya mbinguni. Bwana, tunakuomba.
Neno aliyetwaa mwili, mwanga mpya wa utukufu wako umetuangazia macho ya akili zetu, ili tunapomjua Mungu katika hali ya kuonekana kwa njia yake tuvutwe kuyapenda mambo yasiyoonekana. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, waimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Tolewa kwa ajili yenu.
Huo ndio mwili,
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
hiyo ndiyo damu.
Wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Sasa kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo, na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Kwa familia ya mwongozi Mwene Bato waliweza kuwasaidia kidogo, pamoja na mtu mwingine ambaye hakutaka jina lake liweze kujulikana, nao vile vile walikwenda kusaidia.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.